Niombe mimi serikali jambo hili isilichukulie poa. Kwenye biashara ya utalii hakuna mtu atakwenda kwenye nchi ambayo ana taarifa za kwamba wananchi wanapigana na serikali. Inaweza kuwa ni misconception au ni misreading ambayo imetokea kwa wananchi wa Loliondo. Kinachotakiwa kufanyika kwenye eneo lile sio kuigeuza Loliondo nzima ile ya square kilomita 4,000 kuwa game reserve. Ni kiini cha Lake Natron na sehemu ndogo ya square kilomita 1500 kwa sababu kubwa mbili. Moja, lile ziwa kuna ndege ambao wanakuja kuzalia pale na wanakwenda Ulaya, lakini limeendelea kupata siltation kutokana na uingiliaji wa watu. Kwa hiyo lazima tulinde nusu ya lile eneo.
Zile pesa zikija hapa ni pesa zinatakiwa ziende moja kwa moja katika miradi mikakati. Kwa sababu gani? Kama hazijaenda huko zitatupa madeni makubwa ambayo itakuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali. Lakini kwenye bajeti ya mwaka huu kuna mapendekezo, yani estimation ya kulipa deni ya taifa takriban trilioni 9.093. Ukijumlisha hii yote kwa miaka 4 utakuta ni trilioni 39 plus, pesa ambayo ni nyingi sana. Hapo ndipo linapokuja umuhimu wa sisi kusimamia hii pesa ya madeni tunayokopa kutoka nje kusudi ifanye kazi inayostahili.
Kilimo ndio tunapata chakula chote, na bila chakula hakuna kazi inayoweza kufanyika. Sote tunategemea chakula, lakini kwenye kilimo ndiko tunapata malighafi zote za viwanda, lakini kwenye kilimo ndio kwenye ajira nyingi. Kwenye kilimo ndiyo tunapata fedha nyingi za kigeni.
Dunia ya leo ni dunia ya tehama na Tanzania si kisiwa. Lazima tukubaliane na uhalisia kwamba sasa mawasiliano na biashara zote ziko kwenye tehama. Mheshimiwa Spika, na tehama imerahisisha maeneo mbalimbali kwenye ulipaji na ukadiriaji wa kodi. Ni lazima tuelekeze kwa kutumia mifumo ili kutopoteza makusanyo katika nchi.
Hatuna barabara sasa ambayo itatuunganisha Tanzania kwa barabara ya lami kutuunga na nchi ya Burundi, hasa kwa kwenda makao makuu ya nchi ambayo ni Gitega. Niombe serikali ilifanyie kazi hili kwa kupeleka fedha za kutosha, barabara hiyo ijengwe. Barabara ndiyo mishipa ya kuongeza uchumi katika nchi. Lakini mkoa wetu wa Kigoma ikiwa sambamba na mikoa mingine, ipo mikoa ambayo haijaweza kuunganishwa kwa njia ya barabara, hasa barabara ya lami. Kigoma haijaunganishwa na Tabora, Kigoma haijaunganishwa na Katavi, Kigoma haijaunganishwa na mikoa ya Mwanza na Kagera.